True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melodysinzore.
Mamako alijua kwamba umeingilia biashara chafu mwanzo ya mihadarati na pili unafanya wizi wa simu barabarani?
Ye usikie, but ananiambia niwache, mi namuonyesha tu nimeacha, lakini sijaacha.
True Story.
Hebu tupe kisa chenyewe, hiyo siku ndo ushiko ilikuwaje?
Ilikuwa ni mwendo wa saa 1 jioni.
Mhm.
Nilikuwa hiyo upande wa Kawangware mahali panaitwa Stage 2.
Eh.
Nilikuwa naenda kuvuta dawa.
Ehe.
Sasa kwenye harakati nikapatana na complainant mwenye saa nilikuwa nimemuibia simu.
Mhm. Ehe. Ehe.
Akanishika, akanigonga. Kwa ile harakati mobi kajaja. Bahati ya Mungu maskari walikuwa wanapita.
Mhm. Mhm.
Wakaona hiyo scene, wakasimamisha gari, wakashuka, ndio nilikuwa katikati ya watu.
Mhm. Mm.
Ndio wakanitoa hapo wakaniweka kwa gari nikaenda station.
Kwa hivyo ilikuwa ni mtu ambaye ulikuwa umemwibia kitambo, sio hiyo siku?
Si hiyo siku, sasa tulipatana.
Alijuaje ni wewe?
Huwezi sahau mtu umekosea, atakukumbuka tu.
Kwa hivyo alikuwa amekushika sura tu.
Alikuwa amenishika sura.
Wewe ulikuwa unaenda zako kuvuta mihadarati. Mkapatana barabarani vipi hao?
Tulipatana tu hivi ghafla. Akasema, wewe si wewe ndio ulichukua simu yangu?
Eh?
Mimi nikajaribu kuruka, kuruka wapi? Akanirukia.
Alikuwa ni mwanamme.
Alinipiga piga bado.
Ehe. So ulipopelekwa stesheni
Hata nilifurahia juu ningekuwa pale kwa mob labda ningeumizwa ama kitu mbaya ifanyike.
ungeuawa.
Ningeuawa. Nikasema heri hapo kwa askari.
Mhm.
Nikakaa siku 2, nikachukuliwa vidole, nikapelekwa kotini, nikakubali mashtaka, nikafungwa.
Mm. Mm. Haukusumbua koti.
Sikusumbua juu evidence iko, complainant ako. Sasa ilibidi tu nikubali badala ya story mingi.
Mm. Ulipokubali ukahukumiwa muda gani?
Nilihukumiwa miezi 6.
Oh.
Juu simu ilikuwa imerudi.
Oh, simu ilikuwa imerudi?
Juu ni sikuwa nimeuza, nikamrudishia simu, lakini bado akaandika statement.
Okay. Eh. Na alipokutana nawe ilikuwa ni muda gani baada ya wewe kumwibia simu?
Kaa tuseme miezi 2.
Ilikuwa kama baada ya miezi miwili hivi. Ndio akakuangukia ghafla. Ukaenda pale lakini wakakufunga miezi 6. Wakasema sasa uje ndani.
Nikakubali tu.
Ukakubali tu kesi. Safari yako ya kwamba umeshikwa na unasema ukiwa unatumia zile dawa za kulevya, hata asubuhi ukiamka unataka tu utumie manake mwili hauko sawa. Kushikwa kwako unajua sasa ndo safari ya wewe kuacha kutumia mihadarati.
Ndio.
Imekuwaje?
Kuna unaona hii dawa yetu, kuna kitu inaitwa mat.
Mm. Mhm.
Sasa mimi hiyo ndio imenisaidia.
Mm. Mhm.
Juu nilikuwa naenda mat, hiyo ni kaa rehab.
Mm.
Kuna ile dawa huwa tunapewa inaitwa methadone.
Mm.
Sasa hiyo ndio huwa inanisaidia. Hiyo ukikunywa hautakuwa na hizo arosto.
Mm. Mm-mm. Hautakuwa na hizo side effects.
Hizo yani unasikia ni kama inakuitisha, tunaitanga arosto.
Arosto. Unasikia mwili unaitisha.
Arosto.
So ukipewa hii dawa haupati arosto.
Methadone, ukikunywa methadone inakuosha tumbo, unakuwa tu uko sawa.
Uh-huh. So uko mclean kabisa.
True Story.
Kwa hivyo serikali imekusaidia.
Serikali imenisaidia juu labda ningeendelea hivyo ningekuwa chokora juu hizo dawa sio dawa mzuri.
Mm. Mm. Si nzuri.
Lakini sahii at least nimefunguka kiasi.
Mama aliposikia umeshikwa na sasa this time round umefungwa alisemaje?
Aliniambia, ananiambianga sisikii. Hivyo ndio aliniambia, ona sasa nimeshikwa.
Mm. Ashawahi kuja kukuona?
Huwa anakuja.
Akija anasemaje?
Si huwa tu ananimotivate, ananiambia nikitoka nifikirie vile nitafanya, si kurudi kwa street tena.
Mm. Mm. Maanake wewe bado ni mdogo sana, miaka 24, bado wewe ni mdogo.
Ndio.
Wow. Wakati umeshikwa labda au kupeana rafiki zako ambao mlikuwa mnatumia nao mihadarati, wale ambao mlikuwa mkiwauzia simu?
Hapana, mi nilikufa tu peke yangu.
Kwa nini?
Sasa nitasemaje? Kufika hapo mahali ningeulizwa ati oh, hapana, nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa peke yako na ukakufa peke yako.
Eh, na nikakufa peke yangu.
Eh.
Eh,
Funzo lako kubwa?
naweza ambia tu hawa vijana rika yangu wenye wako na tabia kama hizo, huku nje si kurahisi na maisha si vile wanadhania, maisha ni ngumu. Sasa heri utafute ile yako kidogo yenye umechokea na mikono yako, hii itakusaidia. Lakini hii haraka haraka haiwezi kusaidia. Eh, ndio.
Asante. Mi nashukuru sana. Asante sana kwa muda wako na asante sana kwa kuongea nami.
Shukran.
Bernard Chalo. Nakutakia kila la heri. Ukitoka nje usijaribu tena.
Siwezi rudia.
Eh?
Siwezi rudia.
Hata wale rafiki zako huwa wanakuja kuona?
Hapo wenyewe madam, hakuna hadi mmoja, siwatambui.
Eh?
Mi natambua tu mamangu.
Mamako tu ndo huja.
Huyo ndio hero wangu, hao wengine hakuna mahali mi nimewaweka.
Si umeona sasa?
Eh, nimejifunza.
Umeona umejifunza? Wale si marafiki, ni wanafiki.
Eh, hata sijui nitawaweka, sijui hata nitawasema aje, lakini hii dunia rafiki yako ni mama yako.
Si ndio? Asante.
Eh,
Anaitwa Bernard Chalo, amejifunza kwa kupitia njia ngumu sana. Kwa kimombo anakuambia he has learned the hard way.
yes.
Asante kwa kuongea nami.
Ndio.
Msikilizaji, naomba tukamilishe makala yetu ya True Story leo hii kutoka katika gereza hili la Industrial Area Medium Prison. Hadi wakati mwingine, mie ni Melodysinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.